Karibu tena katika session hii, pale tutaendelea pale tuliwachia jana. I was talking about principle ya finances, ya pesa ambayo inaitwa keeping money. Learn to keep money. Learn to retain finances. Na jana tukasoma hata maandiko, tuliangalia kitabu cha Luka 8 mstari wa 15, wakati Yesu alikuwa anazungumzia mambo ya, anapeana hii parable ya sower, akaeleza hivi, akasema ya kwamba kuna type nne ambazo ni za grounds, zile mbegu zilianguka. Wakati alikuwa anajaribu kuinterpret, ana interpret ile parable kwa disciples because they were not able to understand and they went to consult about it. Na Yesu akawaambia ya kwamba hizi mbegu ni neno la Mungu na hizi grounds ama soil ni mioyo ya watu, the hearts of men. Na ningependa tu uelewe ya kwamba maandiko inasema something common about all these types of heart. Neno zote husikia neno, neno huanguka, neno hurushwa katika zile mioyo yote, na zote zinapokea neno, lakini tofauti inakuja pale lile neno likikuja, maandiko inasema ile ilianguka katika barabara, ndege wanakuja wanachukua. Haleluya! So wakati tunakuja katika mambo ya pesa and finances, Jesus wanted to talk about, as much as he was teaching about the word of God and that is the way we should receive the word of God, pia alikuwa anatuelimisha mambo ya pesa. So pesa ikifika kwako, maybe kama umelipwa salary ya siku ama you have been given maybe a salary, a wage of the day, kuna kazi umefanya umelipwa ile pesa, ikifika kwako isikae kama mbegu imeanguka katika barabara ambayo imefika imeland tu. Baada ya kuland kuna zile consumables huko nazo mingi ambazo unaenda kushughulikia na ile pesa immediately. Hata ikifika wakati mwingine unasema, umewahi kutana na hawa watu, mtu anafanya kazi alafu anakwambia instead uniwekee pesa sababu niko na maybe naenda kuchukua vitu za kukula, maybe naenda niko na deni ama niko na hii, ningeomba ili nisikatwe mara mbili, usinitumie na zina ya kutuma so that we reduce the transaction cost. Tumia mwenye naenda kuchukua vitu kwake, just send it to this number. Kwa sababu ya vile mambo haiendi mzuri inakuendea vibaya. That is not the will of God. I want you to understand that. The will of God is that wakati pesa ikifika kwako ikae kama neno ambalo linaanguka katika mchanga mnono na ile ground ilikuwa the fertile ground ambayo maandiko inasema in verse 15 of the book of Luke chapter number 8 ya kwamba you keep this heart. Wakati anaeleza anasema this heart hears the word and keeps the word. So you learn, retains the word. Learn to retain finances, sababu ukiretain pesa or when you keep money inakusaidia. Anytime you receive money, set aside kiwango fulani ya pesa ambayo unajilipa, kwa sababu wewe pesa ikifika kwako automatically ile pesa hata kama ni wewe umelipwa si yako, iko na mambo ambayo inaenda kusolve. Kwamba kitu ya kwanza inaenda kulipa rent, kuna bili unaenda kulipa hapa ya rent, kuna bili ya maji, kuna bili ya stima, kuna ingine unaenda kulipa school fees, vitu kadhaa. Kuna ingine ni ya kupatia mtu wa duka akupae vitu za kukula, all that. Sasa jiweke katika hizo vitu ambazo unaenda kusort out na pesa. Hata wewe ujilipe, ukilipwa jilipe, usilipwe peke yake, alafu baada ya kulipwa uassume unaenda kuconsume hii pesa, unaenda kusolve consumables problems za daily or the current matters peke yake. Weka aside. Angalia Josefu wakati mfalme alipata ndoto ambayo hakuweza kuelewa. Maandiko inasema ya kwamba alimueleza wakati Yusufu alitolewa jela, Alikuja akainterpret ile ndoto na akasema ya kwamba wa mfalme aset watu wa kuhakikisha ya kwamba mavuno yoyote ile imepatikana, kuna ile imesetiwa aside ili kukuwe na chakula wakati miaka 7 itakuja ambayo haina harvest. So akamwambia waweke 20% of everything that they harvest every year. So this is a biblical principle for finances. For you to get financial freedom, you must set aside some money that you are not going to solve problems, current problems with, ambayo utaenda utume upande mahali pale itakuzalia matunda. Pesa ikifika kwako, usikubali iende kama hujaizalisha. You can only attain financial freedom kwa kusoma, kujua kuzalisha pesa. Pesa ikikuja kwako isiende ikiwa barren, isitumike yote ikiwa vile vile. Learn kuzalisha pesa. Pesa ikifika, let it be sent to investment that can give you passive income, because without passive income you cannot attain financial freedom. Because maybe hata kama umeajiriwa pesa mingi sasa na unaipata mingi, salary ya end month ama kila siku unapata pesa, if it is only you who can work, it is only after you have been engaged actively katika kazi ndio unapata pesa, then you should know that hiyo ikuweze kupatia financial freedom. Ili inaweza kupatia financial freedom, it is whereby you are earning money without you being involved. Hata kama hauko involved, bado una earn pesa, na hiyo ndio tunaita passive income. How do you create passive income? It is by learning to keep the money, some portion of the money that comes to you after you have actively been involved in a certain matter. Umekuwa actively involved, umepata pesa. So send it for to create, send it to for an in, to invest it in other ones, ili ucreate financial passive income. Ile passive income sasa ndio inaenda as it grows, that as it compounds your money, as it compounds your interest, then you are going to achieve financial freedom. The Bible says, keep that money, keep. And then the Bible says, hiyo mbegu after kukeep hiyo mind, hiyo heart, after kukeep word for some time, the Bible says when it keeps the word, then it produces fruit. So you don't receive fruit, you produce fruit. You don't receive fruit as a salary, you produce fruit out of the salary. The salary can be the fruit of education if only you are the one who is producing those fruit using that money that you have got as a salary. It is not your energy, not your labor that is giving you fruit. Fruit does not come out of the labor. Labor will give you that money, that salary. Then make sure you send money to labor for you, and then you get fruit of the salary that you have, the money that you have already sent to work for you. So, and this process is a patient, it requires patience because it is a tedious process, na pia ni process mrefu, inahitaji discipline. By the way, if you are not financially disciplined, even if you are disciplined kwa mambo ya kiroho, kanisa unaenda, wewe ufanyangi usherati, wewe sio mlevi, without the financial freedom, you will still suffer. Financial freedom is what you require for financial discipline is what you require for financial freedom. Huwezi kuwa free kwa vitu ambazo hauna discipline naye. Ukipata discipline ya pesa ndio utakuwa na pesa. Angalia kitabu cha Third John chapter number 1, there's only one chapter in verse number 2. Maandiko inasema hapa ni Apostle Paul anaombea Gaius, anamwambia hivi, na kuombea ufanikiwe katika kila jambo. Above all, I pray for you to prosper. So katika mambo yote yale angewish Gaius akuwe nazo, anamwambia ni uprosper. You prosper in all things, katika.